Katika kila la heri tunalolifanya. Wallahi tumfanye Allah ndiye kiongozi wa maisha yetu, na wallahi tutafanikiwa fi dunia wa fil akhirah. Mara Mtume anaingia katika uwanja wa hadhara. Alipoingia katika ule uwanja, watu wamesahau kwamba walikuwa wamzomee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakwenda direct mpaka kwa mfalme wa nchi ya Sham. Alipofika akamkabili, akampa salamu. Mfalme wa nchi ya Sham anamwambia, mimi naitwa Habib Malik, mimi si Muhammad kama wewe, mimi ni mfalme wa nchi ya Sham, nimekuja ili nikuulize maswali na wewe ukijibu, mimi na jeshi langu tutasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu alipopewa habari za kuja kwa mfalme hakupa. Mimi ni malakul maut. Leo Allah anataka marafiki. Nani yuko tayari kwenda kumtembelea Allah? Hapa pangepakalika hapa mpaka hao watoto wenyewe wakikimbia, hakuna mtu yuko tayari kwenda kumtembelea Allah. Ama sio kweli Waislamu? Hapa kuna mtu yuko tayari kufa aende kwa Allah?
Hakuna.
Hakuna,
Kama yuko mkono juu tumpeleke saa hii.
hawezi ona atokee wapi, kwa sababu sisi wenyewe hatujajitayarisha kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hebu muangalieni mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipofika safari yake ya kwenda kuungana na kukutana na kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mgonjwa. Baadhi ya wanazuoni wanasema ilichukua zaidi ya siku 19 zile ambazo aligonjeka vizuri, kichwa kinauma kweli kweli. Amebaki katika nyumba ya Aisha. Baadhi ya wafasirina wanasema alibaki na Aisha, wengine wanasema alibaki na Fatma. Tuangalie kipenzi cha Allah ni namna alivyokuwa yuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tujiangalie sisi kama tuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume, imeadhiniwa sala ya alfajiri, imefika karibu na ikama, Bilal bin Rabah anageuka kushoto kulia, anaangalia imamu wao hamuoni msikitini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikambidi Bilal bin Rabah atoke aende mpaka katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujua kipi kimemfanyikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna matatizo gani, mbona hatumuoni Rasulullah? Alipofika Bilal bin Rabah anakuta Mtume ni mgonjwa, hawezi inuka kitandani. Mtume anamwambia Bilal, nenda umwambie Abubakar aongoze ibada ya sala. Abubakar Siddiq awe ndio imamu wao leo aongoze sala. Mtume anashindwa kuamka kwenda kusali, anashindwa kuamka kwenda kuongoza imamu, yani Waislamu katika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwamrisha Bilal, Bilal anaenda anamwambia Abubakar, Mtume ameamrisha uongoze ibada ya sala, nenda ukaongoze watu kusali. Abubakar anaswalisha. Abubakar katika masahaba waliokuwa na sauti nzito, mmoja ni yeye, akisoma Qur'ani kila mmoja anajua ni Abubakar. Baada ya sala, masahaba wote wanataka kujua kwa nini Muhammad hajaongoza ibada. Wote wakakusanyika ndani ya nyumba ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokusanyika pale, Mtume anatoa wasia, akatoa nyingi katika wasia, na kuna wasia alishikilia zaidi. Anatuambia sisi Waislamu tushikamane na ibada ya sala, sala ambayo tunaswali vile tunataka. Wengine tunasali ya dhuhuri kwa dhuhuri, wengine tunasali Ijumaa kwa Ijumaa, wengine tunasali Ramadhani kwa Ramadhani, wengine mtu hata anaonekanaga sala ya Idi peke yake, sala zingine haonekani ndani yake.
Angalia, Mtume baada ya kuwahusia masahaba zake anawaamurisha waondoke apumzike. Mtume amejituliza, amejilaza ndani ya nyumba yake, amebaki na mwanawe Fatma. Akaja mbishaji ambaye hatabisha kwangu na kwako, kwangu mimi na kwako, huyu hatabisha, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibisha. Fatma kufungua, anamuona jamaa amevaa mavazi meupe. Fatma anamwambia, baba yangu Mtume Muhammad leo hawezi, leo hayuko sawa, ondoka urudi baadaye. Fatma anafunga mlango. Baada ya kufunga mlango Fatma, baada ya muda mchache tena yule yule mbishaji akabisha tena. Fatma kufungua, akamuona yule yule jamaa aliyevaa kanzu nyeupe, akamwambia, nimekuambia nini? Baba yangu hawezi, ni mgonjwa, ondoka nenda zako. Fatma anarudisha mlango, kisha akabisha mara ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua kichwa chake akamwambia Fatma, muache huyo aingie. Je, wewe Fatma unajua huyo ni nani? Fatma anasema Allahu wa rasuluhu ala, yani Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi. Angalia, Mtume anamwambia Fatma, huyo ndiye anayefanya watoto kuwa mayatima, huyo ndiye anayefanya wamama kuwa wajane, huyo ni Malakul Maut. Leo amekuja kutembea ndani ya nyumba ya baba yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Malakul Maut, ya Malakul Maut, ewe Malakul Maut, umekuja kunitembelea kwa safari ya matembezi kama kawaida, ama umekuja kwa ajili ya kufanya kazi yako kutoa roho yangu? Malakul Maut anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimetumwa na Allah na Allah amekupatia option ambayo hiyo option mimi na wewe hatutapewa. Mtume alipewa, lakini mimi na wewe hatutapatiwa option yoyote. Amepatiwa option gani? Allah yuko tayari kukuongezea miaka wewe Muhammadi, uishi duniani miaka yote unayoipenda, ama uamue leo uende ukakutanike ama ukawe pamoja na kipenzi chako Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamuuliza Malakul Maut, je, hata nikiongezewa miaka 1000 utakuja kuchukua roho yangu? Anamwambia naam. Hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja mauti. Ndugu Waislamu, tujisahaulishe namna tutakavyojisahaulisha, tujifanye kwamba hatuna habari, lakini tujue hakika tutakufa. Hakuna mtu ataishi milele. Angekuwa wa kudumu milele, angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad yuko wapi? Kulikuwa na wafalme matajiri wanne duniani, wawili makafiri, watatu Waislamu. Wako wapi sasa hivi? Kulikuwa na Nabii Suleiman, huyu ndiye bora, ndiye aliyekuwa tajiri, ndiye aliyekuwa kusema duniani, lakini yuko wapi Nabii Suleimani, mtume wa Mwenyezi Mungu? Ameingia ndani ya kaburi hali ya kuwa alipata kila kitu alichohitaji duniani. Alikuwa Dhulkarnain, ni katika wafalme matajiri duniani aliyefungia Juju wa Majuj. Yuko wapi Dhulkarnain? Dhulkarnain ameingia ndani ya mashimo ya kaburi. Walikuweko kina Firaun waliokuwa wakijigamba katika hii dunia, walipewa mali na Mungu mpaka Firauni mwenyewe anasimama anasema, ana rabbukum Allah, mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Lakini yuko wapi Firauni?
Amedhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko wapi Karun? Alikuwa tajiri katika hii dunia, mpaka sasa anazama ndani ya hii ardhi, anazama ardhini. Alipozamishwa na Allah, Karun anasema Allah ni maskini, ndio amenizamisha achukue mali yangu. Haya ndiyo maneno ya Karun wakati anazama. Maana mwanzo akizamishwa Allah hakuwa amezamisha mali yake. Karun anaongea kufuru, anasema Allah ni maskini, amenizamisha ili achukue mali yangu. Moja kwa moja Allah anamzamisha na mali yake. Mpaka sasa Karuni anadidimia katika hizi ardhi saba. Yuko wapi? Ndugu Waislamu, tuishi katika hii dunia kama wasafiri. Hakuna mtu atakayeishi milele. Yani tushikamane na mambo yote ya heri, mambo yote. Hatujui ni kipi kitatupeleka mbele ya Allah, hatujui ni nini itakayotuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malakul Maut anazungumza na Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno anazungumza, Fatuma anasikia, Fatuma binti Rasul anasikia yale maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Malakul Maut, mimi niko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ingia kwa kazi yako, nimekupa ruksa, wewe shughulika. Malakul Maut anaanza kushughulikia roho tukufu, mwili mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaanza kuvuta roho ya Mtume kutoka katika kidole cha mwisho cha mguu, anaanza kuivuta polepole kwa taratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokwa na jasho, jasho jembamba. Anamwambia Fatima, nipatie kitambaa cha maji baridi. Mtume anachukua kitambaa anawekelea katika paji la uso wake. Kisha Mtume anasema hakika ya mauti yana sakarati. Mtume hajawahi kupiga geta, Mtume hajawahi kuzini, Mtume hajawahi kusema uongo, Mtume hajawahi kuiba, Mtume hajawahi kosea mtu yoyote duniani. Leo analia na uchungu wa mauti. Je, mimi na wewe ambao wazinifu sisi nambari moja, waongo wakubwa sisi, kula riba sisi, kula mali ya mayatima sisi, kufanya kila hiana tunafanya sisi, tutakuwa hali gani wakati atakapotujilia malakul maut? Wallahi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anavutwa roho yake mpaka ilipofika hapa kwa koo, hapa ndipo roho inatajaga na kuzungumza kile kitu ambacho imebakisha katika roho yake, na hapa ndipo unazungumza kile ambacho ulichokipenda duniani. Ndio mashehe wakati wanasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, wewe ulipenda Arsenali pale unasema Arsenali. Wanasema la ilaha illallah, unalia Manchester. La ilaha illallah Cristiano, la ilaha illallah Ronaldo. Wallahi, haki ya Mungu, tunaweza kuona kama ni mchezo. Kile ambacho umeweka katika kalbi, kile ambacho umependa zaidi ndicho unatamka wakati wa umauti wako. Kama ulipenda mpira zaidi ya Allah, huo ndio utakaotamka. Kama ulipenda Cristiano zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamtaja Cristiano. Tumpendeni Allah subhanahu wa ta'ala, tukueni na mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kama alivyosema Saidi hapa, alitoa hadithi inasema itafika zama sayatiana ala nas yuhibuna alhamsa wa yansawna alhamsa, yuhibuna almakhluq wa yansawna alhalik. Watu watapendana wao kwa wao na watasahau Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba. Watapendana viumbe. Mtu anapenda mchezaji fulani wa mpira kuliko vile anampenda Allah. Uko tayari dakika 90 ziishie kwenye holi ya mpira, lakini unakosa dakika 15 za kuimalizia ndani ya msikiti. Leo imekuwa hata msikitini watu wanasali yani tunasali zile sala za kuku kunywa maji, unaingia Allahu Akbar, yani unashindwa huyu hata Fatiha amesoma. Yani mtu anafunga suna huko pale Allahu Akbar, unashindwa ai, huyu anasali amesema nini? Fatiha yenyewe wewe unafikiria Fatiha Inaisha ya unaenda kwa lukuba la moja. Wallahi, tumcheni Allah, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na tumpendeni Allah, kwani Allah, tukimpenda Allah atatupenda, tukitawakal kwa Allah naye Allah atatupenda sisi Waislamu. Nauliza hivi, hebu nione mikono ya Waislamu siku ya leo. Jua niliona Wakristo hakuna. Waislamu tupu. Jazakallah, jazakallah. Wa alaikum salam. Hebu nione Wakristo. Kunaye Mkristo hapa? Kunaye? Jana nasikia kuna pasta alikuja lakini akakataa kukaa. Kunaye hapa? Kuna Mkristo hata mmoja? Kuna wanaosema wao ni vipenzi za Yesu. Unajua kama ni kupenda Yesu, sisi tulimpenda. Kuna Mkristo hata mmoja hapa?